Tupo kwenye maonyesho kuelekea siku ya wanawake duniani Machi 8, 2025. Kauli mbiu ni ile ile, wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Na tupo hapa kwenye banda la Pastoral Women's Council na tutakwenda kuzungumza na mwanamama. Lengo hapa ni kuweza kufahamu tamaduni mbalimbali za kabila la Wamaasai, namna ambavyo tunafahamu, tumesoma kwenye kitabu, ziko tamaduni nyingi ambazo zilikuwa kwa namna moja ama nyingine ni kandamizi kwa mtoto wa kike, ni kandamizi kwa wanawake. Tunataka kufahamu ni tamaduni gani hizo kwa uchache wake, lakini pia namna ambavyo zilikuwa zinafanya kazi na sasa hivi kama jamii ya Kimaasai imetoka vipi huko na imetambua vipi, imeelimika vipi kuelewa na kuthamini mchango wa mwanamke na heshima ya mwanamke katika jamii. Tutakwenda kuzungumza hapa na mwanamama ambaye yeye atatujuza mengi zaidi. Naitwa Sofia Mwilawa, hii ni IAA TV. Habari yako?
Salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Hongera sana kwa kuwa miongoni mwa wanawake ambao wamepata nafasi ya kuja leo kwenye mabanda haya kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho mmewaandalia wananchi.
Asante, hongera pia na wewe.
Asante sana. Tukufahamu majina yako?
Kwa majina yangu naitwa Namnyak Saibulu, nimetoka Longido, nimefika hapa kwa kuwezeshwa na shirika la PWC Pastoralism Women Council.
Sawa, tuanze kwanza kwa kuzungumza hapo. Pengine ni tamaduni gani ambazo kama jamii ya Kimaasai ulikuwa unaziona ni kandamizi kwa mtoto wa kike na mpaka hivi sasa zimeondolewa au watu wamekuwa na uelewa kiasi gani na kuondokana na hizo tamaduni ambazo ni kandamizi?
Asante. Tamaduni ya kwanza iliyokuwa kandamizi kwa sisi jamii yetu ya Kimaasai ni swala la ukeketaji. Kandamizi ya pili ni swala la kuozeshwa kwa ulazima kwa mwanaume ambaye bado hujakubaliana naye. Lakini kutokana na kwamba mashirika mbalimbali au mashirika tofauti yanatufundisha ikiwepo PWC na mashirika mengine, walitufundisha swala la ukeketaji, na sasa tunaliona kwamba hiyo kitu imekuja kufa kwa jamii yetu ya Maasai, asilimia nyingi sana hiyo kitu imeshaisha. Lakini hata pia tukiangalia swala la pili, swala la kuozeshwa kwa mwanaume ambaye haujampenda, kwa sasa pia limepungua asilimia nyingi, au tuseme asilimia 97. Siwezi kasema asilimia 100, lakini nitasema asilimia 97 limepungua, na hiyo imesababishwa na semina au elimu tunazozipata jamii kutokana na mashirika mbalimbali ikiwepo shirika lisilo la kiserikali la Pastoralism Women Council.
Hivi ile kuozeshwa na mtu ambaye haumuhitaji, wazazi walikuwa wanafanyeje? Wanakuja wanakuambia kuna kijana fulani ambaye ni lazima uolewe naye, na reaction yako au ni wale watu waliokuwa wakiambiwa hivyo, kulikuwa na adhabu yoyote kama ukikiuka kuolewa na huyo mtu ambaye wazazi wamekuchagulia?
Ndio, ile hali ilikuwa ni tayari ukishashuka katika tumbo la mama yako.
Ukitoka kuzaliwa tu kama ni wa kike.
Ukitoka kuzaliwa kama ni wa kike ni tayari umesha pete ya uchumba imeshaletwa. Kwa hiyo wewe ni kusubiri ufike ule umri ambao sasa unatakiwa uozeshwe.
Sawa, kuna hiyo nyingine ya sijajua kama ilikuwa nayo inafanyika sana, ila watu sisi wa nje ya kabila la Wamasai tumekuwa tukiona hata kwenye michezo ya kuigiza. Ilikuwa kuna ile kwamba wanachomeka mkuki nje. Wakasema ikiwa ni hivyo, hata kama umemkuta ni mwanamke yuko na mtu mwingine, ule mkuki ni kwamba kuna mwanaume mwingine ndani. Hiyo ilikuwaje kwaje?
Sio hivyo mnavyoelewa nyie. Sisi ile kuweka mkuki nje ilikuwa ni heshima. Na sio mkuki tu. Kuna ile fimbo ambaye lazima baba, mfano baba yangu sasa, lazima aweke juu ya paa, juu ya ile nyumba zetu za nyasi, lazima aweke. Ile kwamba ni anamaanisha mimi nikitaka kuingia ndani lazima niangalie juu ya ile paa kama ile fimbo ipo. Kama ipo nitajua kwamba babangu yupo ndani. The same same hivyo hivyo kwa mkuki.
Kwamba baba akiwa ndani hamruhusiwi wengine kuingia?
Hapana, hatutaruhusiwa kuingia ndani. Lazima baba akiwepo ndani, ile fimbo ikishakuwa juu ya paa, huwezi ukaingia ndani kwa sababu utajua hapa babangu yupo. Kwa hiyo kuna heshima fulani. Au labda kama babako anakula huko ndani, hautaruhusiwa kuingia.
Kwa umri wangu mimi sitaingia, hata kwa umri wa mamangu, hata mzazi mfano mamangu hataweza kuingia ndani wakati baba anakula.
Hata kama vyumba ni tofauti, yani kuna chumba labda kuna chumba na seble, as long as umeona ule mti pale juu hutakiwi bado kuingia.
Hapana, hutakiwi kuingia, lakini mwanaume mwenzake ataingia, isipokuwa sisi watoto wa kike hatutaingia baba akiwa ndani anakula, au vyovyote vile baba yupo ndani, sitaruhusiwa kuingia.
Akija mwanamke mwingine kama ni ndugu au jirani,
Hataruhusiwa pia bado kuingia, labda kama baba hali yupo ndani lakini hayupo kwenye muda wa chakula, ataruhusiwa kuingia mwanamke mwingine, lakini umri pia tunaangalia na umri.
Okay. Sawa. Na kuna ile nyingine kwamba mtoto wa kike zamani alikuwa haruhusiwi kula mpaka mkuu wa boma awe ameshakula ameshiba ndo mnaruhusiwa kula.
Hapana, hiyo haipogo. Hiyo sasa ni nyinyi ndio mnatafsiri nje. Lakini zamani ni chakula kinapikwa na mama, anapakuliwa baba, kishapakuliwa anatengewa chakula chake, sisi tunakula, tukishamaliza baba anaingia kula, au tunatoka nje kwenda kula chakula chetu, alafu tunamwacha baba ndani ale. Wakati hapo hapo mama naye afuatana na watoto wake kwenda kula. Au labda yule baba au yule mama, mfano mama yangu, labda kama ameshampa babangu ndama ili aweze kula chakula wakati mama yupo. Nafikiri umenielewa.
Sawa, kuna ule utaratibu wa kurithi wajane. Utaratibu wa kurithi wajane pale apofariki. Kwenu hiyo ilikuwepo pia?
Zamani haikuwepo.
Zamani haikuwepo.
Zamani haikuwepo. Lakini hiki kitu kinaitwa digitali imeleta hiyo kitu. Kwa mfano mzuri sana. Mtoto tuseme kijana anaweza akatangulia mbele ya haki, akamwacha mwanamke akiwa mdogo. Unaelewa? Anaweza akaja akarithishwa na mwanaume wa mama mwingine, lakini ni wa hilo hilo boma. Au anaweza akaletwa akaja akakaa kwenye ile boma, ana mume ana nani, anakaa tu, lakini analishwa na wale ndugu wa mumeo. Lakini sisi zamani hiyo kitu hakuna kurithi. Mume wako akishatangulia mbele haki, basi unabaki tu kwenye boma kuwa mjane, lakini utabaki kulishwa na watoto wa mke mwenzako.
Kwa tamaduni za Kimaasai ni vitu gani ambavyo mwanamke ameshaolewa hatakiwi kabisa kuvifanya, na ikatokea amekifanya basi anakuwa ameenda kinyume kabisa na mila na desturi za kabila lenu? Na kuna option pia ya kumwacha kama ambavyo wanavyofanya kwenye madhehebu labda dini ama tamaduni nyingine?
Kwa sisi ukishaolewa kuna vitu ambavyo unatakiwa uache. Kwa mfano zamani kulikuwa kuna disco, tuseme disco ambayo kwa Kimasai tunaita esoto. Hautaruhusiwa tena kushiriki.
Kuna kitu kingine pia kuhusiana na namna ambavyo mmekuwa na mionekano tofauti tofauti. Kuna wale ambao tunawaona wakiwa wametoboa masikio kwa ukubwa zaidi, lakini kuna wale ambao wanakuwa na michoro tunaita ama alama tofauti tofauti kwenye sehemu za uso wao au hata maeneo kadhaa ya mwili. Ile inakuwa ni hiari ya mtu ama tamaduni pia zinataka iwe hivyo ili kujitofautisha na watu wengine? Na je, hizo alama huwa zinakuwa na maana yake kulingana na alama husika ama inakuwaje?
Zamani kung'olewa meno kama nilivyong'oa ilikuwa lazima. Kuwekwa yale maalama ya kama hii hapa nilionayo mimi mmoja ilikuwa ni lazima. Kutoboa masikio ilikuwa ni lazima zamani. Lakini kwa sasa hivi ni hiari. Uamue kung'oa meno au kuchora ile alama au toboe masikio, toboe chini na juu. Kwa watoto wa kike au kwa wanawake au wa kiume ilikuwa lazima kwa sababu ya urembo. Kuna urembo fulani mnatuonaga navyo tunavaa alafu tunapendeza kweli, tunameremeta. Kwa sababu unaanza kuvaa kuanzia hapa mpaka hapa. Kwa zamani ilikuwa lazima, na pia ina maana. Zamani tunasema tunang'oa meno ya chini ili ukizimia iwe rahisi Kuwekewa maji. Kwa sababu unajua mtu akizimia anang'ata meno. Kwa hiyo ukishika nani ya mdomo hivi lazima upitishe maji na mrija. Lakini ile alama ya miduara hii wanasema kwamba kikwetu sisi tunamaanisha kwamba itafanya macho yasikusumbue au macho yasikuume. Kwa hiyo ni kinga ya macho. Kinga ya macho.
Masikio?
Masikio ni kwa ajili ya urembo.
Kuna hivi navaa hivi na hivi vingine vinakuwa huku miguuni ambavyo wengine sasa hivi wanaita kama vikuku. Vimekuwa na maana tofauti. Nyie kwenu ni tafsiri hiyo hiyo ya urembo ama kuna maana pia nyingine ambayo mnakuwa mnaashiria?
Sisi ni urembo. Hata kama umesoma umeenda wapi, lazima mkute Masai amevaa mashanga ya miguuni kama nilivyovaa, kama nguo nilivyovaa, kama nilivyovaa hizi mashanga yote. Yaani kikwetu sisi ni urembo na tunajivunia kweli kwa hizi urembo zetu. Na hata naona sasa hivi makabila mengi wametuiga, wanavaa hivi, unamkuta anavaa gauni, anavaa gauni ya nguo kama hizi za kwetu. Kwa hiyo ni nini tamaduni moja ambaye ni nzuri sana.
Hivi nawezaje kumtambua mwanamke wa Kimasai ambaye tayari ameshaolewa?
Kwa kumtambua mwanamke ambaye tayari ameshaolewa, lazima awe na nguo kama hii nilivaa chini.
Ya hii ni dark blue.
Sio lazima iwe dark blue.
Okay.
Ni lazima kuna uvaaji, yani lazima utaweza tu kumtofautisha kwa sababu kuna nguo lazima atakuwa ataifunga chini.
Ni hicho tu.
Ndio.
Sawa, nini wito wako kwa jamii ya watu wa Kimasai ambao tumeshatoka kwenye zile tamaduni, lakini hatuwezi tukasema 100% kama ulivyosema. Wale ambao bado wanafanya hivyo vitendo ambavyo ni kandamizi kwa mtoto wa kike na wasichana, unawaambia nini ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia, lakini pia watu wameshapata uelewa mpana kuhusiana na mwanamke?
Asante sana. Wito wangu kwa jamii na kwa watu wote. Sisi kama jamii ya Kimaasai, kwanza mimi ni shauri tusiache mila. Na mpaka sasa hivi hatujaacha mila, lakini mila yetu ibaki vile vile. Heshima yetu ya kimila ibaki pale pale. Pia tusiache tamaduni zetu za kuvaa, tuache ukeketaji, hiyo ni hapana. Tuache ukeketaji, tuache kuwaozesha watoto wakati bado hawajafikia umri wao. Lakini siwashauri waache mila yao, simshauri mtu aache tamaduni zao. Kwa sababu sasa hivi sisi tuseme jamii hatuwaiki watoto duara hizi wala umtoe meno wala hii. Kwa hiyo unashindwa kumtambua yule ni kabila gani, na unakuta watoto wengine hawajui kilugha. Waka unakaa na mtoto, mimi ni Masai, lakini mtoto hajui lugha ya mama. Mimi nina shauri kwamba ninaomba tuwafunze watoto lugha ya mama na baba na pia majina. Mfano mimi naitwa Namnyak, lakini baadaye naenda naitwa Asha. Nitajulikana na sijatoa meno muda huo, sijatoa maduara. Kwa hiyo labda mtu akinitafuta namtafuta Namnyak, lakini hanipati. Kwa hiyo wito wangu tuwafunze watoto lugha, lakini pia tuwafunze watoto tamaduni zetu.
Sawa, tunakuwa tumehitimisha hivyo. Ni kushukuru sana na nikutakie maandalizi mema kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani.
Asante sana, nashukuru. Karibu.
Tutakuwa pia pale Sheamri, si ndio?
Sawa, ndio tutakuwa wote.
Haya, sawa, haina shida.